إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu zangu Waislamu, leo tumeingia katika siku tukufu miongoni mwa masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tangu ulipoingia mwezi huu wa Dhulhijja mpaka hii leo siku ya 10, hizi ni siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezichagua, siku ambazo matendo mema hupendwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko katika siku nyingine, kama alivyotuambia maneno hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna katika siku matendo mema yanapendeza mbele ya Allah kuliko katika siku hizi 10. Siku hizi ni siku zenye historia, siku zenye mafunzo, siku zenye matukio makubwa, siku ambazo ibada kubwa hukusanyika ndani yake. Hizi ni siku za unyenyekevu, siku za utiifu, siku zinazoonesha kwa matendo misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Historia ya siku hizi inarudi nyuma tangu kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, alipoamrishwa Nabii Ibrahim kuijenga nyumba tukufu ili watu waende kuabudu katika nyumba hiyo na ili wamtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Nabii Ibrahim akaambiwa awatangazie watu waende kuhiji ili washuhudie manufaa yao. Waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu waje kuhiji. Kisha Allah anasema liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allah, ili washuhudie manufaa yao. Matendo ya Nabii Ibrahim katika siku hizi, tangu kuwatangazia watu waje kuhiji na matendo ya hija yenyewe, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasa, kumsifu, kumuomba yeye peke yake pasi na kumshirikisha, suala la kuchinja na Nabii Ibrahim alayhi salam kuamrishwa kumchinja mwanawe, naye akakubali kutekeleza jambo hilo mpaka pale Allah alipoleta badali ya kondoo. Mambo haya yanaonesha yalipo mafanikio ya kweli katika dunia na akhera. Mafanikio ya kweli ya mwanadamu yapo katika tauhid, katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya kweli yapo kwetu sisi kuwa wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa watiifu kwake, kutekeleza aliyotuamrisha na kujiepusha na aliyotukataza. Na hii ndiyo mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Na kwa hakika kutoka kwa nabii huyu tuna mafunzo mengi sisi ya msingi katika dini yetu. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahai mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa aifuate mila ya Nabii Ibrahim. Anasema Allah katika suratu An-Nahl, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati lamina as-salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Allah anasema hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi wa kufuatwa tena mnyenyekevu, aliyeachana na dini za kishirikina akashikamana na kumwabudu Allah peke yake. Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina, alikuwa ni mwenye kuzishukuru neema za Allah. Allah amemchagua Ibrahim na akamuongoza katika njia iliyonyooka, na kwa hakika tumempa katika hii dunia mema na akhera yeye atakuwa ni miongoni mwa watu wema. Thumma auhaina ilaika, kisha tukakuletea wahi wewe Muhammad, anittabi' millata Ibrahima hanifa, kwamba uifuate mila ya Nabii Ibrahim hali ya kuachana na dini za ushirikina na kushikamana na Uislamu. Wama kana minal mushrikin. Na kwa hakika atakayeshikamana na tauhid atafaulu. Kwa hiyo katika siku hizi tukufu tukiikumbuka historia ya Nabii Ibrahim, tujue sisi kuwa tauhidi ndiyo kila kitu. Tauhidi ndiyo mafanikio yetu. Tufahamu kuwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu kwetu katika maisha ya duniani na akhera. Kwa hiyo tusome, tuswali, tufunge, tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tutoe sadaka, tuvae hijabu, tuchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi kufanya amali njema. Dunia inakwisha na umri unakwisha. Na katika mila ya Nabii Ibrahim tunayotakiwa kujifunza sisi wakati tukiikumbuka historia yake katika siku hizi tukufu ni kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alieneza amani kwa watu, alieneza amani ya nafsi na moyo na amani ya miji na makazi. Alieneza amani ya nafsi kwa kueneza tauhid, na tauhidi ndiyo chanzo kikuu cha amani katika nafsi zetu. Tauhidi ikienea katika moyo, maradhi ya moyo yanaondoka, nafsi haipapatiki, nafsi haina hofu, nafsi inatulizana. Na ukizisoma aya zilizomo katika Suratul An'am zinazomhusu Nabii Ibrahim na alivyokuwa akihojiana na watu wake, utaligundua hili pale Allah aliposema fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah anathibitisha hapa kwamba wale waliomuamini Allah na wasiivalishe imani yao na dhulma na shirki, basi hao ndio wana amani ya kweli na hao ndio wenye kuongoka. Kisha aya inayofuata Allah anasema watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, na hizo ndiyo hoja zetu hizo ambazo Ibrahim alipewa kuwafikishia watu wake. Mila ya Ibrahim alayhi salam ni kueneza amani katika nafsi kwa kueneza tauhid, na hii ndiyo njia aliyopita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tunajifunza katika mila ya Nabii Ibrahim kueneza amani katika miji. Ukieneza tauhid watu wakasalimika, hakutakuwa na mauaji, hakutakuwa na watoto wanaowaua mama zao kwa sababu eti wameambiwa na mganga kwamba mama yako ndiyo mchawi anayekuroga.
Kwa nini? Kwa sababu tauhidi imeenea. Kadhalika si hivyo tu, bali Nabii Ibrahim alieneza amani katika miji kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aujalie mji wa Makka uwe ni mji wenye amani. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kumbuka aliposema Nabii Ibrahim, ewe Allah, ujalie huu mji uwe ni mji wenye amani, wenye utulivu. Haya ni mafunzo makubwa tunayapata kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, na mafunzo haya haya alitufundisha naye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika siku hii tukufu, siku ya Eid al-Adha, tunapoikumbuka historia ya Nabii Ibrahim, tunayakumbuka matendo yake katika siku hizi tukufu, tukaitazama mila yake, basi tusisahau mafunzo aliyoyatoa kuhusu amani ya nafsi na amani katika miji na katika makazi. Na manhaji yetu, manhaji ya as-salaf, inapita katika mila ya Nabii Ibrahim na mafunzo yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndiyo ukaona katika manhaji yetu tunasisitiza tauhid, tunasisitiza ilmu, tunasisitiza ibada, tunasisitiza amani ya moyo, tunasisitiza amani katika miji. Na kwa umaalumu na upekee tunaisisitiza amani katika hii nchi yetu, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu katika mwaka huu wa 2025. Tunafahamu sisi kwamba nchi yetu katika mwaka huu itaelekea katika uchaguzi mkuu, na uchaguzi mkuu unakuwa na mambo mengi. Msisitizo wetu ni amani na utulivu, kwamba uchaguzi upite lakini utubakishie amani yetu. Kwa nini msisitizo huu tunauweka? Kwa sababu mara nyingi kumeshuhudiwa uvunjifu wa amani katika nchi zetu za Afrika katika kipindi hiki cha chaguzi. Takwimu kutoka Umoja wa Afrika na kutoka ICG, International Crisis Group, zinaonesha kuwa kati ya nchi 54 za Afrika, takriban nchi 25 zimewahi kushuhudia aina fulani ya vurugu za kisiasa wakati au baada ya uchaguzi tangu mwaka 2000. Tukitoa mifano michache, Kenya mwaka 2007 vurugu za uchaguzi zilisababisha takriban watu 1500 kuuawa na watu takriban 600,000 kuhamishwa katika makazi yao. Ivory Coast mwaka 2010 takriban watu 3,000 waliuawa na maelfu kuikimbia nchi. Nigeria mwaka 2011 takriban watu 800 waliuawa. Msumbiji mmesikia hivi karibuni, Zimbabwe mmesikia hivi karibuni, na nchi nyingine mnasikia mambo yanayoendelea. Na ripoti ya ICG mwaka 2020 inaonyesha kuwa 60% ya vurugu za kisiasa zinazotokea barani Afrika zinahusishwa na mambo ya chaguzi. Hii ndiyo hali halisi. Kwa hiyo lazima tuipatilize, lazima tusiipuuze, tuitilie umuhimu, na huku tukiikumbuka mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ya kueneza tauhid na kueneza amani ya nafsi na kueneza amani ya miji na makazi. Jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba nchi yetu haijawahi kupata shida hii. Chaguzi zinakuja, zinapita, nchi inabaki kuwa salama na haipasuki. Sasa pamoja na matarajio mazuri tulionayo kuwa nchi yetu haijapata shida hii na hatutarajii kwamba itatokea, lakini tahadhari ni muhimu na tuna wajibu wa kusisitiza kuhusu amani na utulivu, kwa sababu wakati mwingine kuna uchochezi na mambo haya huanza kidogo kidogo mpaka yakaharibika kama hamkutekeleza wajibu wenu katika kusisitiza amani. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kuilinda na kuichunga amani, hata pamoja na hali za udhaifu tulizonazo, pamoja na njaa tulionayo, na yale maneno kuwa amani gani wakati sisi tuna njaa, si maneno ya kuzingatiwa. Amani ni muhimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu indakum anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi Mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Yeyote miongoni mwenu atakayeamka asubuhi akiwa na amani katika makazi yake, mwenye afya katika mwili wake, ana chakula cha siku hiyo. Mambo matatu hayo: ana amani katika makazi yake, ana afya na chakula cha siku hiyo, si siku ya pili wala ya tatu, cha siku hiyo tu anacho. Basi mtu huyu ni kama amepewa dunia yote kwa ukamilifu wake. Allah subhanahu wa ta'ala, ukizisoma aya za Qur'ani, anaieleza amani kama ni neema. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu. Katika suratu An-Nahl Allah subhanahu wa ta'ala anasema, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah amepiga mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikiufikia kwa nafasi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Allah. Kwa hivyo Allah akauvika mji huu, akauonjesha vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Mji una utulivu, una amani, una chakula, una raha, wakakufuru neema hii. Amani na utulivu ni neema, ni tunu, ikiwepo mnatakiwa kuitunza. Ni rahisi sana kuanzisha vita kuliko kuvimaliza. Wenzetu walioko katika nchi zenye vurugu sasa hivi wanaloliomba kwanza ni amani, mengine yatafuata baadaye, chakula kitafuata baadaye, barabara zitafuata baadaye na mambo mengine, kwa sababu amani inafanya mpaka hampati chakula. Mkikosa amani, hata mkiwa na barabara nzuri hamwezi kuzitembea, hata mkiwa na majumba mazuri hamwezi kuyaishi, hata mkiwa na chakula hamna raha ya kupata ladha. Hakuna maendeleo mtapiga kama mkikosa amani. Ayuhannasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza jambo la amani na kulisisitiza, kuna watu wanalichukulia katika hali chanya, wanalichukulia katika hali ya uzuri, kwamba ni jambo zuri lenye maslahi. Lakini kuna watu wengine wanalichukulia katika hali hasi na kubeza, na wanatoa hoja dhidi yake. Kuna wanaoona sisi tunaposisitiza amani ni ishara ya woga tulionao. Wengine wanaona ni kama tunatumika na watawala, kwa sababu watawala pekee ndio wanaotaka amani. Wengine wanaona kusisitiza amani ni njia ya kujipendekeza. Hawa wote wanazungumza lakini hawana hoja, wanazungumza kwa dhana. Sisi hatutumiki na manhaji yetu mnaijua. Hatuzungumzi amani kwa lengo la kujipendekeza. Mkao tuliokaa tumeuchagua. Hatuna mahitaji ya nafasi za kisiasa wala kupata fursa za kidunia, wala hatuzungumzi amani eti kwa sababu ya woga tulionao. Tunazungumza amani kwa sababu manhaji ya salaf inatufundisha hivyo. Tunazungumza amani kwa sababu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatuelekeza hivyo. Tunazungumza amani kutokana na mafundisho ya Nabii Ibrahim na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ndiyo tunayoifuata. Sisi tunazungumza lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tunapozungumza amani, kuna wengine wamekuja na hoja, hasa katika mazingira ya siasa ya sasa. Nikisema mazingira ya siasa ya sasa mnielewe, na hoja hii inaenezwa kwa malengo maalumu. Hoja yenyewe wanasema, nyinyi viongozi wa dini, nyinyi mashehe, nyinyi maustadhi, mbona mnazungumza kuhusu amani na utulivu lakini hamzungumzi kuhusu haki? Mbona hamzungumzi kuhusu kuimarisha demokrasia na misingi yake? Msizungumze kuhusu amani tu, zungumzeni pia kuhusu haki. Waambieni wakubwa watende haki. Amani ni matunda ya haki. Hamuoni kama hatuna haki? Hii ni hoja huletwa na mmeisikia katika majukwaa ya kisiasa na katika mitandao na sehemu nyingine. Maneno haya yanasikika sana, bali mpaka kutoka katika baadhi ya nyumba za ibada, kuonesha kwamba hali ni mbaya sana, uonevu ni mkubwa sana, ukatili ni mkubwa.
Nchi haipo sawa, kuna utekaji, watu wanapotea, watu washasahau miaka 5 4 iliyopita hapo wananchi wa nchi hii walikuwa wakiishi katika mazingira gani. Sasa hivi nchi haipo sawa, nchi hainywi maji. Unapozungumza amani unaambiwa sema haki. Kwa nini hamsemi haki nyinyi, mnasema amani tu? Bwana mmoja ni askofu mkubwa, tena ni maarufu, simtaji jina kwa leo, anazungumza sana, anaandika sana. Hivi karibuni aliandika maneno yake na washabiki wake wakayachukua wakapanda nayo katika majukwaa ya kisiasa wakayaeneza. Akasema hivi, kuna mambo hayako sawa, kuna mambo yanatuunganisha wote bila kujali itikadi, dini, jinsia, kabila, hali ya mtu kiuchumi, ufupi au urefu wa mtu kama mimi. Haya yote yanaunganishwa na neno haki, au kwa Kijaluo justice. Kuna mambo 10 hayako sawa kwa sababu moja, hivi sasa mtu anapozungumza haki anatazamwa yeye ni dini gani badala ya kusikiliza anaongea nini. Yaani sasa hivi katika mazingira ya siasa ya sasa, mtu akisema haki tu, huyu ni dini gani huyu? Mmenielewa eh? Namba 2, anasema mtu akiongelea haki anatazamwa ni wa chama gani badala ya kusikiliza anaongea nini. Akasema namba 3, namba 4, namba 8 akasema yaonekana kuna dini inayohubiri amani bila kuhubiri haki, na kuna dini inajifanya kuhubiri haki bila kuhubiri amani. Mimba ya haki ni amani, lakini amani bila haki ni tasa. Namba 10 akasema rais ni wetu sote, anaongoza wapenda haki na wapenda amani. Hatuna shaka na mahaba yake kwa amani. Wapenda haki wanasikia baridi. Tulimsikia akiapa kuongoza kwa haki. Bahati njema haki ilimbeba. Akiibeba kama ilivyombeba, amani itafurika kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Haki na amani vipeane busu. Haya ndiyo yanayoelezwa katika mazingira ya sasa, na kwamba eti tukizungumza kuhusu amani sisi hatuzungumzi kuhusu haki, na kwamba kuna dini sasa hivi, hiyo dini inazungumza amani tu, imesahau kuzungumza kuhusu haki. Ni muhimu sana katika mazingira ya sasa kulifafanua jambo hili. Tukinyamaza, propaganda hii itaenea na itaonekana ni kweli, na kwamba kuna dini haizungumzi haki, na bila shaka makusudio yao ni dini yetu ya Kiislamu. Mimi naweza kuyajibu mambo haya kwa sehemu 5. Haya mambo yanahitaji ufafanuzi. Makamu ya hutuba ni fupi sana na sitaki kuwachosha. Lakini hii hoja ya kwamba sisi tunazungumza amani lakini hatuzungumzi haki, naweza kuijibu kwa nukta kama 5 kwa haraka haraka. Ya kwanza, tunasema sisi ni kweli haki, bali na kuongezea kabisa mimi na uadilifu, sio haki tu, ni vitu vinavyoimarisha jamii na kuleta ustawi mzuri. Ni kweli haki na uadilifu ni msingi muhimu katika kuleta amani katika jamii, hiyo tunakubali. Namba 2, sisi Waislamu tumezungumza, tunazungumza na tutaendelea kuzungumza kuhusu haki na uadilifu. Vitu viwili hivi vinabeba sehemu kubwa ya maisha yetu ya kijamii, bali ndiyo sababu ya kutumwa mitume na ndiyo sababu ya kuletwa vitabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bilqist. Kwa hakika tuliwatuma mitume wetu kwa dalili za waziwazi na tukateremsha kitabu pamoja nao na mizani ili watu wasimamie uadilifu. Hakuna dini imezungumza kuhusu haki, kuhusu uadilifu kuliko dini ya Kiislamu. Haki katika Uislamu zimeelezwa kwa ujumla na zimeelezwa kwa upambanuzi. Ndio zikaelezwa haki za wazazi, haki za watoto, haki za ndugu, haki za mume, haki za mke, haki za wageni, haki za raia, haki za kiongozi. Na Mtume akatusisitizia kwamba kila aliye na haki apewe haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Uadilifu umeelezwa sana katika Uislamu, bali tumezungumza na uaminifu kadhalika. Mara nyingi tumezungumza kuhusu uaminifu, na katika hutab zetu, katika mihadhara yetu, katika kalima yetu, ni mambo yanajiri sana kuzungumza kuhusu haki, kuhusu uadilifu, kuhusu uaminifu. Uaminifu katika miamala ya biashara, Uaminifu katika mali walizoaminiwa watu, ziwe ni kazi binafsi au kazi za umma. Ukipewa nafasi na mtu kumsimamia mgahawa wake, fanya uaminifu. Ukipewa nafasi katika serikali, fanya uadilifu, usiibe mali, usidhulumu. Haya ni mambo tumeyazungumza kila siku. Kusema kuwa eti kuna dini sasa hivi haizungumzi haki, hii ni hoja isiyo ya msingi na ni propaganda dhaifu. Namba tatu, sisi Waislamu katika suala la kudai haki tuna miongozo, tuna taratibu, na maulamaa wetu ndiyo wapimaji wa maslahi na kutoa maelekezo ya utaratibu gani ufuatwe kuhusu jambo husika. Na maelekezo hayo hawayatoi vichwani mwao, bali wanayatoa katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inapokuwa kuidai haki au utaratibu wa kuidai haki kutavunja amani, basi maslahi ya amani hutangulizwa. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi unaonesha kuna watu walikuwa na madai ya msingi ya haki, wakadai kwa utaratibu walioona wao unafaa, wakaivunja amani, wakaikosa haki na wakaikosa amani. Kwa hiyo tunawaambia sisi katika Uislamu tuna utaratibu, hatuendi kivoloa voloa. Ndiyo utaona katika nchi hii Waislamu wana madai mengi ya msingi ya haki kabisa ambayo watu wengine wasingeweza kuyavumilia, lakini wao wameyavumilia. Kwa nini? Kwa sababu mashehe wamesisitiza kuhusu amani walipoona maslahi ya amani ni makubwa, wakawaambia watu haya mambo haya yanavumilika, kama hayakutekelezwa leo, hayakutekelezwa kesho, yatatekelezwa baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, lakini amani yenu mnayo. Kwa hiyo mashehe wanawavyuoni wetu wanaangalia maslahi katika jambo hili. Na hata Waislamu wengine walipojazibika wakataka kuleta vurugu na kuingia kwenye mambo ya maandamano, mashehe wamesimama kidete kuwaambia huo sio utaratibu wetu, tuna utaratibu. Kwa hiyo nyie msiseme tu hamzungumzi kuhusu haki, sisi tunapita kwenye mifumo kuangalia maslahi ya watu. Ndio utakuta sehemu yoyote ambayo kuna msikiti, kama kuna vurugu, watu wamesalimika. Kadhalika walipokuja vijana wenye fikra za kikhawarij na mambo ya kigaidi, nyinyi mnajua, na madai makubwa ya vijana hawa ni masala ya uonevu, masala ya haki, masala ya hivi. Yalipokuja mambo haya, mashehe wetu walisimama kidete katika kuyakataza, tena katika mazingira magumu. Kwa nini? Maslahi ya amani na utulivu katika nchi yalitakiwa kutangulizwa. Mimi nawaomba hawa wanaosema sasa hivi ni watetezi wa haki na kwamba sisi Waislamu hatuzungumzi haki, twazungumza amani. Nawaomba hawa watetezi, na bahati nzuri sasa hivi tuna watetezi mpaka kutoka nje ya nchi wanaokuja nchini na kukaa kwenye mahoteli ya kifahari. Twawaomba watetezi wa haki, nyie ambao mnasema haki, ili tujue mnasema haki kweli, hebu pandeni na hoja hizi ndani ya majukwaa yenu, hata mara moja moja mseme hoja ambazo Waislamu wamezitoa kama ni haki zao zilizodhulumiwa. Ya kwanza, mwaka 92 serikali iliingia mkataba na makanisa kwamba serikali itayapa makanisa pesa za kuendesha miradi ya kijamii, kuendesha mahospitali na shule. Makanisa peke yake, Waislamu hawakuingizwa katika mpango huu. Toka mwaka 92 mpaka sasa serikali inaendelea kutoa kodi za wananchi kuyapa makanisa, hawajawapa Waislamu, hata pale Waislamu walipodai na kulalamika kwamba haki hii wameikosa. Nyie watetezi wa haki, pandeni katika majukwaa ya kisiasa, simameni katika madhabahu, andikeni katika mitandao ya kijamii kwamba serikali hamfanyi haki. Waislamu wanahitaji kupewa nao mali na mgao wa nchi hii kama walivyopewa makanisa tangu mwaka 92 mpaka sasa. Tutajua kweli nyinyi ni watetezi wa haki. Hilo moja. La pili, Waislamu wamelalamika kuhusu fursa za elimu, wakailalamikia baraza la mitihani kwa muda mrefu na wakatoa hoja. Wamelalamika kuhusu udahili wa wanafunzi wa Kiislamu katika vyuo vikuu. Kuna vyuo vikuu vya umma tangu kuanzishwa kwake mpaka hapa havijawahi kudahili hata 20% ya Waislamu tangu huko mpaka sasa.
Ni chini ya 20%. Waislamu wamelalamika hili. Hii ni haki, tunakubaliana sote, huwezi kuikataa. Naomba nyinyi watetezi wa haki mnaosema kwamba sasa sisi hatuzungumzi haki, twazungumza kuhusu amani tu, tumesahau haki, pandeni na hoja hii museme. La tatu, ajira serikalini. Waislamu wamelalamika kuhusu kunyimwa nafasi za ajira serikalini. Ofisi zote za umma ukiingia, basi huwezi kuwakuta Waislamu wengi kuliko Wakristo. Naomba mpande na hoja hii muiseme, nyie watetezi wa haki ambao mnaona sisi kusisitiza amani na utulivu katika nchi eti hatuzungumzi haki. Hii ni hoja ya msingi, pandeni nayo. Namba 4, teuzi za serikali, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wahesabuni. Halafu mpande muilaumu serikali, mumchachafye rais anapotoa PDF kutoka Ikulu, kachagua watu 10, Waislamu wawili tu. Mwambie bwana, mbona Waislamu umewaacha? Tujue kwamba nyinyi kweli mnatetea haki. Na sina wasiwasi wowote, PDF yoyote itakayotoka haiwezi kuwa na Waislamu wengi. Waislamu kama wamechaguliwa watu 10, Waislamu wakiwa 4, utazisikia kelele huko katika mitandao ya kijamii ni kama umechaguliwa umma mzima. Watu wanapiga kelele kuhusu nafasi za uteuzi na za ajira mpaka katika makampuni binafsi. Kuna kampuni binafsi ya Muislamu hivi juzi juzi imechachafya kweli kweli kwamba eti imewapa ajira Waislamu wengi. Kampuni binafsi, mmiliki ni Muislamu na ina mchanganyiko wa kutosha, lakini ni maneno na vita na kutaka kuleta tabu katika nchi. Jambo la tano, yako mengi, mimi nataka wapande na haya ninayoyasema. Jambo la tano, mahakama ya kadhi. Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi Waislamu kwamba kikipata madaraka kitawapa mahakama ya kadhi. Kikapata madaraka, Waislamu wakakichagua. Walipokiuliza kuhusu mahakama ya kadhi, kanisa likakiambia chama hakuna mahakama ya kadhi. Kwa nini hakuna mahakama ya kadhi? Kwa sababu mahakama ya kadhi itatumia pesa za wananchi wote. Wamesahau kwamba tangu mwaka 92 pesa na mgao wa serikali kutoka kwa wananchi wote unakwenda kwenye makanisa pekee. Tunawaomba watetezi wa haki mnaosema kwamba sasa hivi sisi hatuzungumzi kuhusu haki, twazungumza kuhusu amani tu, pandeni na hoja hii, mseme kwamba hii hoja ya kwamba itatumika pesa za umma si hoja ya msingi, kwa sababu tangu hapo kuna dini moja pekee yatumia pesa hizo bila ya ushiriki wa dini nyingine. Jambo la mwisho, OIC, Organization of Islamic Conference. Serikali ilijiridhisha kwamba Tanzania kujiunga na OIC hakuna shida yoyote, kama zilivyojiunga nchi nyingine ambazo si za Kiislamu. Waziri wa mambo ya nje akayazungumza hayo bungeni, kanisa likamkatalia waziri. Waziri baada ya wiki mbili akarudi bungeni akasema serikali haitaki kusikia kuhusu OIC. Haya ni mambo na mengine mengi ambayo Waislamu wanayo wameyasema, na si mambo madogo. Leo mtu akisema kuwa mashehe semeni haki, msiseme amani, mnaonaje mashehe wetu wakachukua miezi mitatu sasa, kila msikiti, kila swala ikazungumzwa kuhusu haya mambo machache niliyosema mimi. Ikawa hakuna mashehe kuzungumza kuhusu amani tena, ikawa mashehe wanazungumza kuhusu haki, wakazitaja hizi habari. Hii nchi itakalika? Haiwezi kukalika. Lakini haya mambo mashehe pamoja na ukubwa wake wameyatuliza na kuwaambia watu wafanye subra. Mwenendo wowote unaweza ukaliharibu. Haya mambo ni mambo ya kawaida, yanaweza kubadilika huko mbele. Tusiivuruge amani yetu katika hali ya sasa. Ikiondoka amani hii hakuna mbadala wake. Kuna nchi zina miaka 30 na sasa zaitafuta amani haziipati. Sasa nyinyi leo katika kutafuta vyeo vyenu vya kisiasa, maana hizi haki zinazodaiwa ni kutafuta vyeo vya kisiasa au maslahi ya kipesa. Kuna mkato fulani umekatwa, sijui bandari sasa hivi mambo yako mazuri, mambo ya figisu hakuna, au chuki za kidini kwamba rais sasa ni Muislamu.
Ndio watu wanazungumza maneno makali, maneno ya uvunjifu wa amani bila ya kujali. Hii si sawa. Kwa hiyo nukta ya tatu katika nukta nilizokuwa nasema ni kwamba sisi katika Uislamu tuna utaratibu, na ndiyo maana kuna mambo mengi yametulia, nchi inakwenda vizuri, mashehe wametulia nayo. Jambo la nne, kwamba sisi hatuzungumzi kuhusu demokrasia. Sisi dini ya Kiislamu ina utaratibu wake. Dini ya Kiislamu sio ngoma iko kwamba kuna kitu kimeletwa huko demokrasi. Jamani, demokrasi si katika mfumo wetu. Japo yapo mambo katika demokrasia yapo katika Uislamu, lakini kuna mambo sisi hatuyakubali. Unaposema wengi wape, sisi hatukubali kuhusu wingi. Allah anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii wengi waliopo katika ardhi watakupotosha na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, kama makusudio yao kwamba sisi sasa hivi hatuhubiri haki kwa sababu hatumshambulii rais hadharani, kwamba walitaka tumshambulie rais, tumwambie tenda haki, fanya hivi. Tunawaambia sisi katika Uislamu tuna utaratibu na tuna mafunzo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mafunzo yenyewe ni kwamba unapotaka kumnasihi mtawala, basi usimnasihi hadharani. Mtume anasema mshike mkono wake, kaa naye faragha, zungumza naye, akiyapokea sawa, akiyakataa basi. Huo ndio utaratibu wetu kwa kuchunga maslahi mapana. Kwa hiyo kama mwafikiri twatakiwa tusimame tuseme tushambulie, hiyo sio manhaji ya Uislamu wala sio manhaji ya salaf. Mtawala hanasihiwi hadharani. Dini yetu ina utaratibu, na nyinyi fursa mnapata. Bora sisi hatuzipati hizo fursa za kutana nyinyi mnapata fursa mkaitwa Ikulu, zungumzeni naye. Huo ndio ujasiri kwamba hapa umekosea, hapa umekosea, hapa umekosea, kwa faragha, sio muitwe halafu au mpate fursa ya kumuona halafu hamuitumii fursa hiyo. Mkirudi kwenye madhabahu, mkirudi kwenye majukwaa ya kisiasa, mkirudi kwenye ndio mshambulie kwenye mitandao ya kijamii, hiyo sio sawa sawa. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tumezungumza sana. Ujumbe wetu wa msingi msiusahau. Mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ndiyo mafanikio yetu, na katika mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam amehimiza tauhid. Tauhidi inaleta matunda mengi katika jamii yetu. Miongoni mwa hayo ni kuleta amani ya nafsi, na katika mafunzo ya Nabii Ibrahim alayhi salam ni kuiombea miji amani. Kwa hiyo tuko katika siku hii tukufu, siku adhim, tufurahi kwa mipaka ya Kiislamu, tualikane, tuchinje, tusisahau kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii. Mwisho tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayoyapenda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.